Naam, nimeweza kusogezea madhara matano ya mwanamke mnene kukalia maumbile ya mwanaume. Kuna madhara matano ambayo unaweza kukumbana nayo endapo kama mwanamke mnene kuliko mwili wako akaweza kukalia au tunaweza kusema stay ya kujipakulia mwenyewe, hususan mwanamke anakalia maumbile ya mwanaume. Kuna madhara ambayo unaweza kuyapata ambayo inaweza kupelekea kukosa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume, ama pia kushindwa kabisa kusimamisha kwa uume, kwa sababu ni kwamba kuna madhara ambayo ni makubwa sana ambayo unaweza kuyapata endapo kama mwanamke mnene akiweza kukalia uume wako wewe mwanaume. Athari ya kwanza au madhara ya kwanza ni kwamba kuvunjika kwa maumbile ya mwanaume. Ifahamike wazi kwamba ule uzito wa mwanaume wa mwanamke unavyokuwa ni mkubwa sana, aliyopelekea misuli ya uume kukaa yani inakaa imesimama kwa nguvu zaidi, na hali hiyo inapelekea mwanamke jinsi anavyoendelea kujishindilia na kutokana na ule uzito wake inaweza kupelekea kuvunjika kwa maumbile ya mwanaume, hali ambayo inaweza kupelekea mwanaume akashindwa kabisa kusimamisha uume. Na wanaume wengi wamejikuta wakipata hii athari mojawapo, hali ambayo hawafahamu kwamba ni sababu gani ambayo imeweza kupelekea kushindwa kusimamisha kwa maumbile. Kwa hiyo fahamu kwamba hii ni athari mojawapo mnaweza kuipata endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke mnene alafu akakalia maumbile yako. Na pia jambo la pili au athari ya pili ni kufanya misuli ya maumbile ya kiume kulegea. Ifahamike wazi kwamba mwanamke mnene anapokalia maumbile ya mwanaume hufanya ule mwili wake kuwa mzito sana, na kwa hiyo uume kusimama kwa nguvu zaidi, na pia kutokana na ule uzito hufanya uume kushindwa kuendelea, yani kushindwa kuhimili ule uzito. Kwa hiyo kuna misuli ya uume ndani ya uume hupelekea kuzoofika taratibu taratibu, hali ambayo inaweza kupelekea misuli ya maumbile ya kiume kulegea, hali ambayo inaweza kufanya uume kusimama ukiwa hauna nguvu vizuri kutokana na ile misuli kulegea. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mojawapo ya athari kubwa ambayo unaweza kuipata endapo kama mwanamke mnene akiweza kukalia maumbile yako. Na pia namba tatu, kushindwa kurudia kwa bao lingine. Hii ni kwamba unakuwa unatumia nguvu sana kutokana na ule uzito wa mwanamke, hali ambayo inaweza kupelekea kwamba unapomaliza kukojoa hauwezi kuendelea kufanya tendo la ndoa. Hii ni imewakumba wanaume wengi ambao wanafanya mapenzi na wanawake wanene, hali ambayo inafanya washindwe hata kuendelea kwa bao lingine. Na pia jambo lingine au athari nyingine ni kufanya maumbile ya kiume kuwa tepetepe, yaani kulegea. Endapo kama mwanamke mnene akiweza kukalia uume wako, ni kwamba atafanya maumbile yako kulegea, yani kuwa tepetepe kiasi kwamba hautakuwa unasimama vizuri kutokana na jinsi ambavyo uzito wa yule mwanamke unavyokuwa ni mwingi. Na pia jambo lingine, kuwahi kukojoa haraka. Endapo kama mwanamke mnene anapokalia uume wako, itapelekea kuwahi kukojoa kutokana na ule uzito, kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anatumia nguvu, na hali hiyo itakufanya kuwahi kukojoa na itashindwa hata kuendelea kwa bao lingine kwa sababu utakuwa umechoka. Kwa ushauri zaidi na video za tena mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utapata mafunzo yote.